Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha Makayula mahusiano ya ndoa. Naomba uzinduke single mother. Kwa nini mwanamke kuolewa na mwanaume mwenye mtoto iwe kawaida, lakini mwanaume kuoa mwanamke mwenye mtoto iwe gumzo na stori mtaani? Mwanamke aliyezalishwa anaweza kufua au kutokufaa, kuolewa kulingana na msimamo wa akili yako. Naamini kuwa mpo mliobeba mimba kwa kuwa mliambiwa au mliahidiwa ndoa baada ya mimba kutunga. Wapo mliobeba mimba sababu ya uchanga na ugeni katika zana ya mapenzi. Yaani umejitunza, ila siku ya mwisho mwanaume wako wa kwanza ndiye akakupa mimba na kukuacha. Mpo mliopata mimba baada ya kubakwa na wengine mliokosea kuhesabu. Tarehe ikaingia na hamkuwa tayari kutoa. Haijalishi ulipata mimba mazingira gani, unatakiwa ubadilike na uwe na akili mpya. Kuwa na mtoto hakukunyimi nafasi ya kuolewa, unachotakiwa kujitambua tu. Single mother unatamani ndoa. Wapo single mother wengi wana watoto na wanatamani ndoa. Sasa nataka nikwambie, fanya haya. Acha kuwasiliana na mzazi mwenzako wala mazoea na ndugu au rafiki zake wakati wa mimba kukataliwa. Leo hata kama hali ni ngumu kiasi gani, achana naye. Mpige marufuku kuja kwenu au kwako, wala usiende kwake. Ni aibu kuendelea kushiriki tendo na mwanaume aliyekukana mimba, ila umejifunza au umejifungua. Anakuja kujifanya kumsalimia mtoto, kisha anakutumia na maji ya kuoga unamwekea. Hapo lazima udharaulike. Jamani, acha kujirahisisha kwa kila mwanaume kwa imani kuwa hakuna atakayekuoa na mtoto uliye naye. Bado mrembo dada, kuzaa kumekuongeza ukomavu wa akili. Usijidharau kisa umezalishwa. Kaa mbali na wanaume wapita njia. Single mother, epuka mazoea yanayochochea mapenzi na wanaume za watu au vijana wenye uchu wa ngono wasio na mwelekeo kimaisha. Yaani kutwa anawaza apate hela akanunue raba nzuri, apate gero mzuri alewe, apate hela akalewe. Jiheshimu kuanzia uvaaji wako, kauli na aina ya marafiki unaoshinda nao. Ipende kazi inayokufanya ule na kuvaa vizuri. Kuna single mother wanajielewa na wana msimamo wao. Ukimpata huwezi juta, maana huwa mtulivu na akili ya maisha. Kijana, usiogope kuishi na single mother. Kama umemuona anakufaa, kumbuka unapomchukua kuishi naye huenda ukabadilisha maisha yako. Single mother, tulia, jifunze, acha kujipendekeza kwa mzazi mwenzako ambaye hana malengo na wewe. Epuka kuzaa mtoto mwingine ukiwa nyumbani. Kama bado una nia ya kuolewa, usikate tamaa. Wewe ni mke na ni mama bora. Subiri, utapata mwanamume atayefuta historia yako mbaya. Acha kujirahisisha kwa wanaume zaidi. Watu bado unayo nafasi kupata wako. Kumbuka, kuna wanawake waliozaa bila kuolewa, ila wasafi wanajitunza kuliko wanaojiita mabinti huku mimba kibao wameshatoa. Single mother anaweza kukuzalia, na yule mwanamke ambaye unaona wewe huyu mwanamke hajazaa, labda ukafikiri kwamba atakuja kuzaa, la hasha, kumbe ameshatoa mimba nyingi sana kwa kuepuka kwamba yeye asiwe single mother. Basi kwa leo naomba niishie hapa, ila usisahau kusubscribe page yangu ili uendelee kujifunza mengi zaidi tena na tena, ili upate darasa hili safi na murua.